It's your boy Amokwa.
This is your guy Fidel, the phenomenal Fidel.
The biggest boss Pele.
Omolo 2540.
Tumerudi tena na episode nyingine hapa, football kama kawaida.
Majina ni ya pesa.
Kijana amerudi.
Majina ya mtandao, mzazi akitutafuta bana anaweza shangaa. Mzazi akiambiwa naitwa hivyo anaweza shangaa huyo ni nani?
Anauliza, anashangaa who is the phenomenal Fidel? The phenomenal Fidel. Actually, we miss the moments, not the person.
It's been long bana.
To be specific.
Yeah.
If I say we miss the person, inaweza leta zile another, like, inaweza beg another questions.
Semekana wewe ni wa hiyo mrengo ingine.
Sema lile mrengo nyingine.
It's been long kutoka episode ngapi?
24 mazee. The phenomenal. Ulienda ukapotea kabisa.
Injury imepona.
Hapana, hapana, walipoteza ligi.
Injury imepona.
Akawe pia akaamua kuishia.
Wasema akamute.
Unaona?
Akamute.
Shughuli shughuli hapa na pale.
Good to see you back, my bro.
Man.
Karibu
Karibu tena sana. Tuende straight to the agenda.
Niweke hata za macho basi.
Producer.
Agenda kwa ya meeting.
Wasema hii si meeting. Mjue tumejiita mkutano wa mpira.
Si meeting. Yenyewe by the way.
Tumejiita mkutano wa mpira.
Tungekuwa tunafuta Amorim lakini
I'm very sorry.
Haya.
I'm very sorry. I'm very much sorry.
script leo inasemaje mzee?
Script ya leo inasema tunaanzia local football.
football, si football.
Hakuna kukati, tunaendelea tu. Tunaendelea tu, hakuna kukati.
Boss, jamani, jamani, boss, jamani, si wezi niacha, hata wezi niuliza nimekula nini mazee ndio ujue shida imetokea wapi.
Mali sisi watch ball huko hivyo mtaani. Wanasema gafano mani wakosei.
Huyu amekosea. Huyu hayuko.
Kamati inasemaje? Chris, wewe ni mwana kamati bana. Ni football ama ni football?
Wajua nini?
Ni football.
Cheki, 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 tuendelee, tuendelee.
Ni football ama?
Tuendelee na set.
Football.
Hiyo iko sawa kabisa.
Football.
Bora message iko nyumbani.
Kabisa, kabisa.
Mtajua wenyewe kule mbele mbele.
Kama fan wa Gor.
Tunaanzia kwanza wanawake wamerepresent vizuri sana. Wacha stories za Gor.
WAFCON.
WAFCON.
Okay.
Wametuchapia Gambia on behalf.
Hey.
Cheki, leta beseni. Leta beseni weke hapa hivi we.
We, leo rada.
Noma, noma.
Cheki, cheki. Cheki Gidi, Gidi, Gidi.
Ile hakuna kukati.
Sikia, chill, chill. Gidi. Gidi, Gidi zake alikat kwa episode yenye ilipita. Zake alikat. Nipate umeniweka.
Oh.
Gidi zake alikat.
Iko live. Sasa iko live msee.
By the way, si ati nini.
Nilikuwa nikawapi mimi? Nilikuwa nikawapi? Tuendelee, wachana na huyu jamaa.
Ni Ruto ndo alikuwa nika.
Muulize ule. Mimi hapana, ulize ule Ruto pale. Sio mimi.
Anyway, WAFCON man. Harambee Starlets wamefanya ile maneno. Sasa wanaelekea Morocco.
Tunawish all the best.
But ngoja, Dina Sketi kuna nani? Kuna pesa president alikuwa mwa promise pia.
Nimeona leo ni kama ta deliver 1M.
Hawa wahitaji pesa.
Each.
Kila player na technical.
Hawa mademo hawahitaji pesa. Wako tu sawa.
Shida
Kwa nini bana?
Nini?
Wanacheza mpira. They're good.
Kwanza kuna ule mwanalima.
Actually hii wenye wanapewa si ya motivation. Hii wanapewa juu wameachieve.
Oh yeah.
Ile wanaume kidogo ilikuwa ya kuweka morale yao juu, kwa motivate, lakini hii ya WAFCON, hii ya ladies wanapatiwa juu wenyewe wasio ama demo wame.
Alafu hadi wamefanya hadi president ajaribu kuongea Sheng huko ili ati mimi pia nitafanya hiyo kitu. Nitafanya hiyo kitu. Fuck man.
Nimeona akiwa video call ama ile ilikuwa kweli ama ilikuwa chocha akiwa video call.
Huyo kitu amjui msee ameanza campaign lakini
Yeah. But so long atawapatia reward ya Kenya alio promise, then iko tu sawa.
Aha. By the way, hiyo do kuwaga taxable ama inawafikiaga ikiwa hivyo mita moja?
Hii Kenya kuna mtu ataksiwa.
cash money, cash money, hakuna hata kutumia kwa simu.
Unajua mazo unaweza pata hizo ma deductions.
Kuna transaction.
Hakuna transaction naye.
Bado kuna transaction. Hii Kenya lazima transaction.
Transaction inapeanwa cash mzee.
Inapeanwa cash.
Wanapewa cash.
Unapewa cash. Pesa inakuja na
Hii
Haifai kuwa na paper trail mzee, hiyo inapeanwa cash hiyo.
si ati nini.
So man, come at least kawa naume bana, kawa kutoka 2016 bana.
imekuwa first qualification. First time tumekuwa qualification.
Almost 9 years eh. Kama at least wanaume pia man.
Tujione
Tutajituma.
ai. Si mbali.
No, wanaume wako sawa
Wanaume
Wanaume wanataka tu
leo.
wako
They've made us
maombi
sawa.
proud.
bana.
Ni venye tu hawajafika tu hapo.
Lakini wanacheza mpira.
Lakini pia unaangalia
Watafika, watafika.
But hii factor ya hiyo do ya motivation.
Watafika.
Hiyo motivation bana. Hiyo ni factor kweli. Hiyo ni kitu ina raise morale yao. Are they playing for the money or are they playing for the money
Inafaa kuwa like
or for the badge? In this case the hii Simba yetu hii.
As in, okay, hapa Kenya huwezi chezea for the badge, man.
for the colors.
In Kenya ni for the money, man. It's business.
It's always for the money.
Cheze for the colors.
Everywhere is business.
Juu ukiangalia kuna wase wengi wanacheza, kuna wase wamecheza ball huko nyuma.
Aha.
Saizi wana struggle.
Sure.
Sasa mi niseme tu ukipata opportunity kama hiyo imekuja tu nani gavana inaenda kutoa pesa. Kani kujiua we jitume tu.
Jumaze huwezi jua the next call up na huwezi jua ka hiyo promise pia itakuwa the next time.
Huwezi jua, ni hivyo sasa. Juu hadi ukiangalia zamani sio walikuwa wanachagua msee based, hawaangalii performance sana, wanaangalia mtu wa nani, mtu wa nani. Lakini saizi at least wanachagua watu based na
Yeah, sure.
Ben McCarthy
performance yako. Yeah.
At least sai scouting inafanyika, msee anaona.
ameintroduce kitu mpya.
But then, mi naonaga ka umeangalia ka hizi game za, na digress kidogo, hizi za Premier League. Ni ka kila weekend unaona Tuchel. Hata time ya Southgate ulikuwa unamuona karibu kila weekend kwa most of those games alikuwa anaenda. I don't know if Benni McCarthy, sorry, McCarthy.
Yeah,
McCarthy. I don't know if Benni McCarthy does the same.
Patia watu leo leteni beseni hapo hivi.
Ukicheka.
Hamtaki kuleta beseni hapa.
Mmekuwa mkinicheka hapa.
Sijui kama McCarthy anafanya the same. But anyway, for the ladies,
Yeah, nilimuona kwa game ya KCB na kwa game nilimuona ya KCB, sijui na nisikumbuki vizuri, lakini nilimuona kwa hiyo game, one of the games.
kudos.
Wamejaribu, wamefanya vizuri for the first time since 2016.
Yeah.
Tupewe hao wasichana tuwa motivate hata sisi.
Kwanza kuna dem fulani anaitwa Mwalima.
Mwana Halima.
Bro.
Ni nini unasema wewe kwa hii podcast leo?
Bro rada.
Ni nini?
Kwani umetoka wapi?
Wajua nimengoja huyo amalize kuongea motivation.
Budo
Nimengoja amalize kuongea motivation. Motivate aje?
una truncate maneno bana.
Kila kitu usemi right.
Hii itapata views nyingi. Msijali. Hii ni strategy. Strategy. Hii ni strategy.
Wait.
Lakini ukati hizi shit. Yeah.
Hivyo hivyo.
Alafu kuna hiyo next naona nani about Nairobi City Stars.
Tushikanishe.
Nairobi United,
Nairobi United.
Nairobi United.
Nairobi United.
United wa ni moja bro. Sasa wewe iweke tu venye iko.
Sheffield.
United ni moja.
Sheffield.
Sheffield.
United ni moja.
Mathare.
Yeah.
Yote.
So niliona wali qualify group, ni group stage, si ndio?
They
Umeingia
Wali proceed.
proceeded
Okay, mimi nilijua by the siku watch game, nilijua through anaitwa Jeu Governor Nairobi.
Sakaja.
Sakaja.
Akipiga piga manduru hapo hivyo, akipiga piga manduru.
jua ni main sponsor.
Lakini wamepewa pesa fiti.
Yeye ndio patron wao.
Yeah.
Yeye ni
Yeye
Yeye ndo mwenye
mwenye
ndio mwenye
team.
team.
timu.
Wamepewa do wengine fiti. Ni 51M.
51M.
50 point
51M. But hiyo amepewa na Sakaja ama amepewa na nani?
Itawasaidia for the traveling things and nini. No, hiyo ni CAF.
Hiyo ni CAF ya
CAF.
CAF wenyewe ndo
CAF ya CAF.
51.6.
sioni kama hiyo do wataitumia sana, but itasaidia for hiyo traveling to and back
Nasaidia
Yeah, sure.
kila mahali.
hiyo ni Kenyan money.
At least bana tuko na timu ambazo zinatu represent kwa continent man.
Na nimekuja kujua kwamba hiyo Nairobi United ilikuwa promoted to KPL last season.
Ilitoka NSL.
Yeah, last season amekuwa promoted kutoka NSL last season.
Imekuwa NSL.
Na kuna watu wako kwa hiyo bado tuko hiyo nini, hawajafika hapo. Kudos to the Shabana, Bandari. Kudos to them mazee for them kufika hiyo point.
Bwana hata Shabana simniache. Niliwaambia kitu moja, Man U ikishinda
Hiyo ni milestone.
Hiyo ni
Shabana haiwezi shinda.
Hiyo ni milestone man.
milestone, si ati ni milestone nyingine kubwa for
Hiyo ni achievement.
That's an achievement.
the football fans.
At least hiyo ndio timu yenye unasema inacheza as a unit. Si ile kuangalia individual brilliance ya msee.
Baya sana.
As a unit hawa wasee wana, and that goes a long way kwa kupromote Kenyan football kwa wakati kuna selection ya national team. Unajua the moment unacheza na Nairobi United inacheza na timu ya Tanzania ama Congo ama whatever, unajua unapata ile exposure ya kucheza na players wa leagues tofauti.
Yeah.
So at least hata ukipatiwa national selection, ukipatiwa call up, ukipatiwa time ya kucheza, at least you understand how these other footballers wana perform. So hiyo inaenda a long way kuinua level ya futa ya Kenya.
Obela Ochieng.
Yeah.
Ameitwa midfielder.
True.
Yule jamaa dogo yacheza. Lakini wacheza. Focus tu before tu join tu na hii nini ile na pia nani before tutoke Kenya kabisa. Hiyo call up ya na international friendlies Final squad ya
Iko la pia nani?
Team.
Benni McCarthy. Naona ameita hapa vijana. Like ameselect I guess the best squad. Mimi on paper vile naona. Nani amedropiwa?
Nani?
Faruk.
Faruk Shikalo.
Amedropiwa naona.
Sijamuona kwa hiyo nani.
Ubwire sijaimuona akicheza.
Bwire hujamuona akicheza?
Bwire si amecheza. Amekuwa akicheza wewe.
Bwire amecheza. Hata Captain Fantastic sijamuona, hajaitwa.
Hii club ni ya wapi?
Club gani?
Polo.
Polokwane.
Polokwane City, Polokwane City.
South Africa huko.
Yeah, nimeona mtu
Lakini labda hiyo club ni ya Bamburi, hatuwezi jua. Bamburi kuna club nyingi sana.
ni club ya Naruto.
Lakini alafu another thing ukiangalia pia hii squad ameita. Yeah, this time at least unaona Gor zamani ilikuwa ukisikia Kenya ikiitwa ni Gor, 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 Gor.
Ukiangalia unaona tu Gor.
Walai tena.
Sasa hivi at least ukiangalia unaona around watu watatu, sijui watatu, sijui wanne.
Hiyo ndo kitu
Hiyo ndio tulikuwa nasema competition na competence.
hiyo part ya all some of these players kutoka ukiona some of these teams, unaona most of them are good teams wenye Kenya wako.
Sure.
Unajua hiyo ndio inashtua sana.
Mimi the most exciting place kwa hii nini ni ati Adrian Kibet.
Aldrin.
Adrian Kibet ako kwa hii nini? Ako kwa hii squad.
Kweli? Kweli?
Sawa, Kibet ako kwa hiyo squad. Oh, by the unajua, okay, Kibet ako hapo hivyo, naona boys wa Zamalek pia ameitwa.
Adrian.
Baron Ochieng ameitwa.
Baron Ochieng.
Ochieng. So like okay, wameitwa ndio. Okay, hii ni friendly, kuna possibilities watacheza.
Yeah, true.
High, very high possibility watacheza.
Yeah, kuna very high chances watacheza hata kama ni some minutes, at least lakini sasa
Lakini huyu jamaa aliweza waita na akaweka hapo. Game ikikuwa ngumu.
when
I think that's yeah.
2027, yeah.
And you see, by the way, labda tukiuliza hapa hivi, ni area gani ya timu yetu ya national team ukuwaga under talented kati ya defense, mid na forwards?
Nah, I think our midfield.
Yeah, mimi hata
Midfield yetu kuwaga creative enough?
Midfield.
so not
Ah, yeah.
No.
being like see creativity, like holding.
No, I think tunataka tu midfield. Unaona since Wanyama was there na he left us. There's no one who ameleta
Hiyo balance.
hiyo balance.
Yeah.
Okay.
Bado tuko shaky. Our defense is iko tu fine.
Ndio iko fit, yeah.
Our attacking pia bado tu iko sawa. We need someone mwenye anaweza connect the midfield na the striker.
Alpha, I feel like Alpha anatry.
The final third. First phase, second, na mpaka third phase.
Hatuna hiyo kabisa.
Alpha Onyango anajaribu lakini
Hatuna.
So like my point is, ama boys wameitwa, these younger boys, wameitwa. Will they play?
That's the question.
Yeah, they have to.
Katika no competitive matches, tunahitaji, you see, all of us know Aldrine Kibet is a good midfielder.
Yeah.
At least we want to see that being integrated kwa national team. You see, if you've watched football enough, utarealize almost number 10s wote wako na profile tofauti.
Yeah.
True.
Yeah, at least this one offers a different gameplay compared to this other one. Eh? Yeah, to akina Austin. So at least if we can utilize these younger boys, sana sana Kibet, and then we find a good consistent CDM na wingers wachangamke tu kidogo. I'm not seeing Bajaber, sijui kama ako na injury.
Bado. Fitness bado.
Fitness level bado.
I don't know if going to Simba was the right decision, sijui, lakini
Alafu two captains sijaona hata mmoja.
Lakini hizi ni friendly, mnataka watu wakuja wafanye nini?
By the way,
Anatafuta kikosi.
Okay.
Okay, yeah, Olunga ushajua at the end of the day lazima mse atacheza.
Na Abu Omar.
Lakini hapo kwa Olunga sasa ni shaky.
Anacheza lakini
Hiyo naye lazima tu
by the sijai kuanga fan wa msee.
shapata namba. Shapata mwenyewe hiyo namba.
It's shaky right now. I think Ogam is doing much better.
Ashapata namba.
It's high time, kama venye the last episode tumesema.
Brian Ogam, eh?
It's high time we have a future after him.
Yeah, sure, because Olunga ako 32 ama 30 ngapi?
Tuanze kuselect.
32.
Umse ako in his early 30s, eh? And you see, well, with all due respect to African players, but longevity after 30 years, not so many of them are very active.
True.
Yeah, so unreliable. Sasa
Maybe unajua tachi mtu kama Lukaku, ukiangalia tu huko juu. Wale maligi hadi
30 ya majuu na 30 ya huku ni tofauti.
Lakini take it like this. Let's go back to your part ya Kibet. Hiyo venye umesema, I think tuna huyu kijana, it's sawa ndo ameenda kupata hiyo exposure huku nje.
Yeah, sure.
But sasa yeye kukuja hapa, do you think atakuwa na the same pressure kuonyesha what he's learned out there, or hatakuwa na hiyo pressure?
Okay, like to mimi naona like hiyo pressure itakuwa.
Juu venye amesema hiyo inakaa tayari pressure.
Yeah, pressure ni lazima itakuwa.
Yeah.
Juu wajua
Unaona?
Watu watakuwa na
We
watu
expect much.
are expecting him to perform.
expectations za watu yeah.
So, unaona?
Ndio wapata the next call up.
Which I don't think it will be a good thing for him.
Alafu
For now,
Ni wase tu
atakuwa
wampe tu time yake.
wamwache tu acheze game yake.
akipewa minutes anataka kuprove coach, anataka kuitwa the next time.
Okay, I think as long as the coach does not limit his playing style, sana sana his playing style, eh?
His playing time,
As long as Benny does not limit his playing style, but ampatie, well, it doesn't happen sana, lakini kama anaweza mpatie hiyo freedom ya kuonyesha whatever he has been learning, whatever he has been developing, I think that can go a long way kuonyesha what he can do.
yeah.
And then you see, in the next maybe 2-3 years, I want us to be counting Kibet as one of the greatest Kenyan exports, talent-wise. I don't know if okay, ni vile ligi yenye iko haiangaziwi sana kwa sababu bado ako youth team, so it's not easy to track whatever he's
Yeah, true, yeah.
Whatever he's doing, yeah.
doing. Nimejaribu kupull stats zake, nimepata some sketchy stats, eh?
Lakini
Lakini maybe kama mahali huko, I don't know, kama anaweza pata time ya kucheza maybe senior level. Umsemi naona anaweza kutusaidia.
True, anaweza tusaidia, si uongo.
Atakuwa kama like atakuja kama uko nini Real, uko Real Sociedad pale anacheza sana.
Hayuko Sociedad.
Ako Celta Fonta.
Celta Vigo.
Celta Vigo, Celta Vigo.
Nani? Real jimo hiyo Real Sociedad imetoka wapi? Oh, Job Ochieng ndio ako kwa nini?
Huko.
Hiyo ni nini nimekuja leo wamepost nini yake na nini ya kina hawa, nyimbo za kina hawa.
Kina nani, kina nani?
Hawa wanajua je.
Wewe kama hujaelewa wewe.
Oh.
Nyimbo za kina hawa.
Mungu anataka niekewe wote hapa.
Ulikuwa unataka weke wote?
So hizo friendlies tunacheza na nani?
Sijaangalia.
Aha. Madagascar.
Pia hizo friendly. Unajua it's high time pia friendly zingine tuache kucheza, man.
Acha story ya tupatia Tanzania mwanzo.
Oh.
Aha.
Countries nyingi kali zinaenda AFCON. They don't hawataki places
Yeah, sure.
Oh.
za nje.
But I think for now kama sisi penye tuko, kuna countries zingine tufai kuitisha friendly. Hai make sense.
Sasa tunataka rudi tu akina Iraq.
Tunataka timu zenye ziko pale.
Sasa tunataka Argentina.
Kina Iraq, akina Iran.
Chill kwanza.
But pia angalia based na venye nani pia venye Gidi amesema. Hii friendly kuna hizi countries zenye zimequalify AFCON ni ngumu sana.
Ziko na
Nije nicheze friendly hapa alafu nikanyage.
friendly alafu
Sasa sisi tunataka tu akina Vietnam na akina Indonesia.
yeah.
Aya, you're there.
But hizi friendly ni fitness tu na maybe coach kuangalia who can play best in what position.
Unao tupige.
Hiyo inasaidia kwa team selection yake baadaye. So we really can't talk much about hizo friendlies.
Let's now fly.